Mazoezi afya, muda ndio huu. Life Fitness.
Khalid Laundry and Dry Cleaning. You leave it, we clean it. Come visit us for the best laundry and dry cleaning experience in town.
Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa maeneo ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam. Nimekuja kuangalia kikao na semina kuhusu mchezo wa kickboxing nchini Tanzania. Wapenzi na wadau wa mchezo wa ngumi kuanzia makocha na wachezaji wamekusanyika hapa katika jimu hii ya kickboxing kwa ajili ya kuzungumza na kudiscuss namna gani ya kuuendeleza na kuunyanyua mchezo wa kickboxing nchini Tanzania, ambao kipindi cha hivi nyuma ulikuwa ni mchezo ambao kusema kweli ulikuwa ni mchezo ambao uko juu sana, lakini kwa sasa hivi ni mchezo ambao umelala kuliko michezo mingine. Hasa wadau wameamua kukusanyika kuangalia sehemu gani wamekosea, kuhakikisha kwamba wanafanya kitu kilicho bora zaidi na kuunyanyua mchezo, kurudisha katika hali ya kawaida na katika chati iliyokuwepo hapo awali. Kaskazi. Hapa kikao kimeendelea kama hivi na tunaweza kuzungumza na mmoja wapo wa viongozi na wajumbe ambao wako katika hiki kikao cha leo kuweza kupata habari kamili na taarifa kamili kuhusu kikao hiki. Champion, niambie vipi kuhusiana na kikao cha leo kinaendeleaje na nini mategemeo na matarajio kuhusiana na mchezo wa kickboxing katika hiki kikao cha leo?
Kitu kikubwa ambacho kipo ni kwamba tuko kwenye mikakati ya kuhakikisha kwamba tunarudisha tena kickboxing yetu kama ilivyokuwa awali na ikiwezekana kuwa zaidi ya vile ambavyo imekuwa awali, kwa sababu kickboxing tunaamini ni mchezo ambao unapendwa, ni mchezo ambao una watu wenye discipline, watu wanaojielewa, na ni mchezo mzuri ambao unapendeza pia hata katika kuangalia. Kwa lengo ni kuhakikisha kabisa kwamba tumejumuisha watu wote, tumeita watu wote na wamekuwa wanaitikia wito. Hii ni zaidi ya mara ya pili tunafanya semina kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mchezo unarudi tena katika hadhi yake na kwa nguvu zaidi. Na hata hivyo, kuanzia wiki ijayo tunaanza mazoezi ya pamoja kwa ajili ya kuunda mfumo ambao unafanana na kuhakikisha tunarudisha tena kickboxing katika hadhi ya juu zaidi.
Asante sana. Vipi kuendana na semina jinsi inavyoendelea, unaonaje wapenzi na wadau wa mchezo wa kickbox nchini Tanzania wataipokea kickbox yetu vizuri kama ilivyokuwa hapo awali?
Ambaye tunaweza kuamini ni kwamba kickboxing itapokelewa zaidi ilivyokuwa awali, kwa sababu ni mchezo ambao unapendwa. Kama hivyo unavyoona makickboxer wenyewe wamehamasika na wameweza kugundua kwamba tatizo liko wapi na kitu gani ambacho wamekipoteza katika nafasi yao na katika kipaji chao. Kwa wao wenyewe ndio wamehamasisha hiki kitu kiweze kufanyika na kiweze kurudi kwa nguvu yote. Kwa hiyo naamini kickboxing inarudi katika nafasi yake, inarudi katika kiwango cha juu zaidi. Na naamini kabisa hata wadhamini wengi watajitokeza kwa ajili ya kusupport kickboxing, kwa sababu ni mchezo ambao unaeleweka, ni mchezo ambao una discipline, ni mchezo na watu ambao wana kipaji cha hali ya juu na uwezo wa hali ya juu. Tunataka turudishe nafasi yetu, turudishe heshima yetu, kwa sababu ndio nchi pekee ambayo iko inaheshimika katika kickboxing katika kanda hii yote ya Afrika Mashariki na Kati. Sisi tuko juu zaidi ya Kenya, tuko juu zaidi ya Uganda, sisi tumepeleka michezo katika nchi hizo zote, na sasa tutarudisha tena kwa Dar es Salaam, Tanzania bara na Tanzania visiwani Zanzibar. Tumeamua kushirikiana kwa pamoja, tunarudisha mchezo kwa nguvu, na naamini kabisa tutarudi kwa juu na kuwa namba moja katika Tanzania, sio?
Vipi, unaweza kuniambia una challenge na mashindano ya mchezo wa kickbox kwa hapa Tanzania, sasa kwa hapa Dar es Salaam zinategemea kuanza lini?
Kwa sababu sasa hivi tuko katika kipindi kwanza cha mvua zinakaribia katika kipindi cha mwezi March, na pia Aprili tunategemea mwezi wa Ramadhani kuweza kuanza. Kwa tunataka katika kipindi hiki tutumie nafasi hii, tutumie fursa hii kurudisha mchezo katika fomu yake, turudishe watu wawe katika ufiti wake, wawe katika ubora wao, ili baada ya Ramadhani tu kuisha, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, basi kickboxing iweze kuanza rasmi, mashindano yaweze kuanza rasmi, na watu wakati huo wakiwa wako fit, wakiwa katika form nzuri, wakiwa katika kujipanga vizuri, na naamini kabisa tutapata wadhamini wa kutosha, tutaweza kujitokeza rasmi, tutapata nguvu na support kubwa zaidi. Kwa hiyo Mungu akijalia, baada ya Ramadhani mashindano ya kickboxing yataanza rasmi ndani ya Tanzania, sio?
Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa naongea na mmoja wa wadau na mchezaji wa kickbox nchini Tanzania, Mchezaji wa kickboxing nchini Tanzania maarufu sana kwa jina la Hamisi Mwaitai, ambaye naye anaweza yuko hapa katika semina ya kikao hiki cha leo kuhusiana na mchezo wa kickboxing. Tunaweza kumsikiliza naye anaweza kutuambia nini mawili matatu kuhusiana na semina hii. Kazi kazi. Hamisi, mambo vipi?
Safi, habari za kazi?
Fresh, inakuwaje?
Nashukuru salama kabisa.
Vipi semina unaionaje?
Semina nashukuru ni nzuri na nimefurahi, watu wamekaa, wameplani vitu vizuri. Nafikiri ni mwanzo mzuri, tunapoelekea nafikiri sio kubaya, ni kuzuri sana.
Vipi unaonaje mchezo wa kickboxing tutaweza kurudi na kurudisha katika hali ya kawaida kama ilivyokuwa hapo awali?
Uwezekano upo, na kwa sababu nia tunayo, na sisi wa Tanzania ndo tulikuwa juu katika mchezo wa kickboxing kwa hapa Afrika Mashariki, tuliumba tu kidogo. Madhali tumeweka nia ya kurudi, na ndio maana mimi leo nipo hapa kwa sababu ya kuwakilisha Zanzibar, kwamba Wazanzibari na Watanzania bara wote tumeamua kuwa kitu kimoja kwa ajili ya kufufua tena huu mchezo na kurudi kuwa kama mwanzo. Ina maana sasa hivi kama tunarudi tutakuwa kuliko mwanzo. Ina maana tumeshajua makosa yetu yalikuwa yako wapi, wapi tulitereza. Kwa sasa hivi tutasimama imara na tuhakikishe kwamba mchezo unasimama kuliko mwanzo, na watu wako tayari kimchezo, sio wako tayari, hata mimi mwenyewe niko tayari. Kwa hiyo tumuombe Mungu na tunahitaji ushirikiano, tunahitaji umoja ili ligurudumu liweze kusonga mbele.
Asante sana.
UKC TV. Usisahau kulike, kucomment na kushare. Asante sana.